Jambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala haya. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki, tuweze kuzungumza mambo mengi yale ambayo yanaendelea kutokea nchini, hasa katika ngazi ya serikali ya kaunti. Atakayenisaidia kufanya haya yote ni naibu gavana katika kaunti ya Machakos, Francis Mwangangi. Karibu sana.
Asante.
Tuanze na hapa serikali za kaunti. Baada ya kuweza kuzungumza na serikali ile ambayo ni bunge la kitaifa na vile vile bunge la seneti, wameweza kukubaliana kwamba mtaweza kuwa mnapokea takriban shilingi bilioni 400. Kulikuwa na ugomvi na kulikuwa na sintofahamu baina ya serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. Serikali ya kitaifa ikisema kwamba mtakuwa mnapokea chini ya bilioni 400, nanyi mnasema kwamba mnataka fedha zenyu ziwe zaidi ya bilioni 400. Pengine muondoko huu unaochukulia vipi kama serikali ya kaunti?
Asante na asante kwa kututembelea. Na asanteni kwa kuwepo kwenu hapa kwetu. Kulingana na swali lako, nafikiri ugatuzi, maoni yangu ni kama sisi Wakenya hatujauelewa vizuri, na haswa viongozi. Ukiangalia ugatuzi, kwa sababu ugatuzi ndio unachangia pakubwa maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nikiangalia na ningeulizwa na mtu yeyote, ningesema kwa sababu hata ukiangalia yale yanapaswa kufanyiwa na kaunti zetu ni yale mambo ambayo yanamfaidi Mkenya ambaye ako kule mashinani. Hivyo basi nafikiri mgao hata ungepaswa kuwa ukienda chini 45, ama ile inabaki katika central government inapaswa kuwa ni around 30%. Actually, what is going to counties should be what is remaining in national government. Why? Sisi ndio tuko mashinani. Mtu yeyote huku mashinani akitaka barabara anaangalia county government. Ukitaka maji, county government. Maneno ya afya, county government. Lakini tukiangalia ule mfumo tuliopo nao hapa katika taifa letu, mimi nikiangalia naona ya kwamba ni kama nchi hatuko serious na maneno ya ugatuzi. Ni kama hatuko na imani na ugatuzi. Ni kama bado tuko na ile kasumba ya kuwa ya ile naweza sema kimombo centralism. Tungependa fedha yote ikuwe Nairobi, hakuna kitu, mgao wote ifanyiwe Nairobi. Na naifikiri tumetoka huko. Tuangalie ugatuzi na macho ingine ambayo tungetaka mahali rais mwenda zake, rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki alipoachia maneno ya ugatuzi, tungeuchukulia hapo tukisonga mbele. Kwa hivyo bilioni 400 mi nafikiri hiyo ni pesa kidogo sana, na niombe serikali tukiwa hapo kwa ugatuzi, yale mambo ambayo ni ya counties, maneno ya maji serikali kuu itoke hapo. Maneno ya kusema ni wao wako na capacity, those engineers wakuwe dispatched to counties, waende huko wakatengeneze hiyo capacity huko. Maneno ya wabaki tu na policy peke yake. Ukiangalia maneno ya afya vile vile, ukiangalia maneno ya kilimo vile vile, maneno ya maji vile vile. Serikali kuu ibaki na very few officers wa kufanya tu policies, see not anything else.
Umesema kuhusu mambo na imani na jinsi ambavyo pengine watu wako na imani kwamba ugatuzi hauwezi tekelezeka vema. Nilikuwa na mhoji mmoja wa ni mmoja wa kiongozi katika muungano wa KUSO. Huu ni muungano wa madaktari ama muungano katika sekta ya afya. Walikuwa nasema kwamba ni wakati mzuri sasa sekta ya afya ile ambayo ilikuwa imegatuliwa iweze kurejeshwa katika serikali ya kitaifa kwa sababu moja kwamba ameweza kushindwa na kazi. Mbona hivyo tena?
Mtu ambaye anasema jambo ni vizuri wanasema hayo na wako na haki na uhuru wa kusema mambo kama hayo, lakini utasemaje mtu ameshindwa ikiwa umeambiwa umepewa functions na pesa imebaki Nairobi? Sasa hata wewe ukiambiwa keti hapa, wewe ndiye gavana wa hapa, sasa hiyo utafanya aje? Mikono mitupu hailambwi.
So wanasema hivyo kwa sababu ya ile shida wamepata kupitia kwa ugatuzi. Wangekuwa wana blame ama hiyo lawama wanatolea national government kwa sababu pesa yote wamebaki nayo huko. Sasa ingekuwa fedha iko hapa, ile imefanya wakuwe na strike, wananchi wengi wakufe kwa sababu ya kukosa kutibiwa, madaktari wakiwa wamestrike, mambo kama hayo haingekuwa. Hiyo ndio centralism tunaongea juu yake. Unanyima counties fedha, alafu watu wanaanza kuona hizi counties hawana imani na counties because those in Nairobi, that is what they would wish to see. So nikiangalia hakuna kazi imetushinda. Ile tunasema yale majukumu yamebaki Nairobi na zile fedha zimebaki Nairobi zipewe counties zetu, watu wafanye kazi. Na nafikiri greedy ndio inafanya, because when monies are at the central place, big projects are executed and big kickbacks, and that is what is impending devolution in this country. Hiyo ndio ile shida kubwa tuliyoko nayo hapa, ufisadi, kwa sababu watu wanataka miradi ile kubwa ya maji tuifanyie Nairobi, ndio tujue ni kina nani watafanya hiyo, ataleta nini, those kind of things. So mimi naomba tufanye ugatuzi na ugatuzi ambao unafaa, na hakukuwa na haja tunafanya campaign kama Kenya Kwanza, tunafanya campaign kama serikali, kama Azimio, and then tuna promise wa Kenya tukiingia tu fedha tutaongeza ya ugatuzi, halafu tukiingia maofisi kuna kitu.
Umenena vizuri kuhusu mambo na ufisadi, na ufisadi umekuwa ndo donda sugu katika serikali za kaunti na vile vile serikali ya kitaifa. Kimoja kile ambacho kimeweza kujitokeza katika serikali za kaunti ni kwamba ufisadi umekuwa mwingi, pesa mnazo japo ufisadi umekuwa mwingi. Unaweza jipi kuhusu hilo lawama ya kwamba ufisadi, ijapokuwa tuliweza kugatua pesa, pia tuliweza kugatua ufisadi?
Unajua inashangaza watu wanaongea vitu just imaginary. Sasa fedha mko na miezi, hata kuna counties ziko na karibu miezi 4 bila kulipa watu, na unasema kuna fedha inaibiwa, bado fedha inaibiwa ikiwa Nairobi. Sasa ni gani? Na yule anasema kuna ufisadi, tuseme for example county ya Machakos ni wapi specifically? Unajua, let's be clear, tusidanganye wananchi. Na fedha national government wasiweke fedha ya counties ama ya ugatuzi kule Nairobi, alafu wanaanza kuincite watu huko chini, hawa ndio hawafanyi kazi na hawaambii hatujawapea fedha, na ni ya kikatiba, is not a request. You know, it is good we stick to the dictates of the constitution. Wakati mngao umesemekana hii na Wakenya walipitisha katiba, si wewe ukiwa kwa ofisi useme you are violating the constitution. It is not a request. It is not like devolution is here at the whim of any individual Kenyan. Unaweza ifuruka, lakini hata Wakenya watakufuruka at some point. Na hii maofisi, what I will do here as deputy governor will live with me as I exit forever. So lazima tuangalie maneno ya ugatuzi, tuiangalie kwa macho ingine na tuione ya kwamba ugatuzi ni Wakenya, Wakenya ambao wako mashinani na Wakenya ambao ndio wanapiga hizo kura kuweka serikali kuu, kuweka serikali hizi za ugatuzi, na tuheshimiane. Si vizuri ku make a wild allegation kuna ufisadi katika counties na usemi ni ufisadi wa aina gani, ni wa barabara, ni ufisadi wa wapi, imefanyiwa nini na wipi. Sasa mtu in my right senses naweza sema kuna fedha imeibiwa na bado imeko na miezi 4 bila kufika huko.
Tuzungumze hili na hapa namnukuu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alisema kwamba miradi mingi ile ambayo ni tangible, miradi ile ambayo inaonekana kwa sana ni miradi ile ambayo imeweza kujengwa na wale ambao ni wabunge kupitia mgao wao wa NGCDF. Miradi mingi ukielekea katika maeneo yao ya uwakilishi inaonekana, japo katika serikali za kaunti sio miradi mingi. Na hapa sasa tukiweza kurejea tena katika serikali za kaunti, mko na ile mishahara mingi mnaweza kuwalipa Wakenya. Nilikuwa jaribu kudadisi vizuri na kuweza kuangalia katika kaunti ya Machakos mliweza kutumia takriban bilioni 3.5 fedha zile ambazo mliweza kuzitumia, na fedha hizi pengine zingeweza kutumia Pengine kwa mishahara, mishahara na matumizi ya serikali ya kaunti yote, pengine hizo pesa zingetumika kuweza kuendeleza maendeleo, kwa sababu hiyo ndio lalama kubwa kutoka kwa wabunge.
Kwa mishahara ama kwa nini? Mishahara peke yake ama kwa nini? Ni kweli kuna changamoto katika kaunti zetu, na wacha nizungumzie kaunti ya Machakos. Unajua kaunti ya Machakos kuna wale waliajiliwa wakati ugatuzi ulikuwa unaanza hapa Machakos, na kuna wale walikuwa na local authorities, na kuna wale walikuwa waliletwa hapa na serikali kuu. So hao wafanyikazi wote wako hapa, na ndio maana unaona Governor Wavinya inherited ama alikuja kupata already bloated workforce. The best way to go si kuja kufuruga watu wakati huu uchumi ni mbaya vile ulivyo, uanze kufuta watu, hiyo hapana. So I have no apologies kwa sababu hao ni Wakenya na hao ni wananchi wa hapa Machakos na wanafanyia wananchi wa Machakos kazi. Siwezi sema ati tangu tuingie hii ndio fedha wamelipwa mingi namna hii, hapana, sio mingi, ni vile unachukua cumulatively. Si unasikia unasema tangu tuingie miezi mingapi? Karibu 18, na kila mwezi wanalipwa. So hiyo sina shida nayo. Kusema miradi ati kuna NGCDF ndio iko na mingi, sijaiona mahali yoyote. Maybe useme uniambie kama hii, kwanza tuseme hapa Machakos kwa mfano, mahali tuko hapa Machakos town, ungeniambia kuna ile, kuna ile, kuna ile, na mimi niseme yangu. Ukisema tano nitakupatia 50 yetu. So hiyo I think that is a political statement ya kwamba ati NGCDF kwanza, hata wewe ndio ilizama zamani, hiyo fedha ikujangi. Ni miradi gani wamefanya? Give me an example ya moja. At least najua enzi zile zingine naweza kukauntia nikwambie yule alikuwa alifanya hii na hii na hii. Hapa hakuna moja. Wewe ni mwana habari, nionyeshe moja, niambie moja. Tunaweza sema hapa tuko moja. Other than mdomo mingi tunaongea sana, hakuna. Lakini nakwambia ukileta tano ya NGCDF hapa nitakuletea 50 yetu tumefanya. Kwa sababu wewe unakumbuka miezi 3 iliyopita tulikuwa tumefanya takriban 60 68 projects, na tulifanya tuka we did even a documentary, mahali ziko zinajulikana, eh? Despite the challenges hii ya kukatazwa pesa, si ndio? So hiyo ni ile siasa tunasemanga. Na ukisikia, ukitoka hapa nje usikie mtu anasema hivyo, hatuoni miradi ya county lakini tunaona ya NGCDF, watoe list tutoe yetu.
Ningependa kukuuliza hili swali kwa sababu pia imeweza kuonekana ni kana kwamba wewe pamoja na mbunge wa eneo hili la Machakos, Caleb Mule, ni kana kwamba mnakinzana kimawazo. Pengine msingi wa kukinzana kwenyu unatokea wapi?
No. Maybe ako na issue na mimi, mimi sina issue na yeye. Last time I checked ni rafiki yangu, lakini kwa urafiki si kwa raia. I hate corruption kabisa kabisa. Okay? Maneno ya ufisadi nachukia na sipendi. Kuna matendo ambayo sifurahii na nimemweleza na nitamueleza na nitaendelea kumweleza as long as hata geuza achane na hayo mambo. Kwa mfano, ukimwona muulize milioni 240 ya Cancer Center. Saa hii Machakos inapaswa kuwa the best level 5 hospital with the best cancer center in this region. Hebu ukimwona umuulize what happened huko. Saa hii kuna mradi ingine imekwama hapa ya Muongoni Dam. Muulize kama anajua nani amenyakua hiyo land yote hapo na elsewhere, hii mabibi yote everywhere, hii the new city. Vitu ambazo zinapaswa kwenda kwa raia. Okay? Kuna mambo mingi naweza zungumzia. Hayo mambo ndio nachukia. Maneno ya wizi sipendi. Na sitakuja kuipenda. Na uniite kwa show na yeye. Nimuulize maswali mengi. Niko na maswali ya 26.
Inahusu sana sana ufisadi. Okay? Jambo la pili ni kutofanyia wananchi kazi. Huwezi kuwa associated na miradi ambayo ilicost mamilioni ya fedha mingi na hiyo miradi hakuna, alafu ukienda kwa raia tu unaenda kununua unga na 200. Hapana, let us be realistic. Kwa hivyo mimi ile vitu naongea, siongei maneno inahusu mtu binafsi, ni vitendo zake ndio nachukia. Sina issue na Mheshimiwa Caleb Mule ato na ama mheshimiwa yeyote, lakini niko na issue na matendo yao. Ukisikia mtu niko na shida na yeye, angalia matendo yake. Na wale wanafanya kelele, they know I know, kwa sababu nawajua na najua ile nasema. Kwa hivyo jambo lingine ni utendaji kazi. Ukiangalia wakati wa mjumbe aliyekuwa, barabara ndio zilifanyika enzi hizo, shule nyingi zikajengwa enzi zile, mabasi ikanunuliwa enzi zile, miradi mingi hata ya maji ilifanyika enzi zile. Sasa ndio tunasema sasa miaka 2 iko karibu kuisha, hakuna. Na kwanza ako na advantage moja, ako na KeRRA ya barabara, ako na NGCDF, ako na KURA, Kenya Urban Roads Authority, ako na pesa ya stima, ako na pesa ya hiyo fedha yote, hakuna mradi moja anaweza leta. Sasa hiyo shida ingine yangu na yeye ni hii hapa. Huwezi jiita kiongozi na wewe ndio unaendelea kama mtu, lakini wananchi ambao unaongoza hakuna kitu. That is where I have a problem with. Sina problem na anybody.
Kwa hivyo ina maana kwamba unamhusisha Mheshimiwa Caleb Mule, kama nakuelewa vizuri, na ufisadi.
Muulize hayo, ukimuuliza hata utaona reaction. Na akiongea sana nitakupatia vitu vingine uelewe zaidi.
Tumalize na hili. Jiji la Machakos ni jiji lile ambalo limekaribia sana katika kaunti ya Nairobi na vile vile mipaka yake imeweza kukaribia katika kaunti ya Nairobi. Nimetembea sana katika kaunti hii na mabomba ya taka yameweza kujaa, mitaro ile ambayo ni ya taka yameweza kujaa maji yale ambayo ni machafu kwa miezi mingi haijaweza kutolewa. Mfano ni hapa karibu na jumba la Doctors Plaza katika kaunti ya Machakos. Mbona ifanyike hivi na serikali ya kaunti ipo na hiyo ndio kazi yake?
Hata hivyo tumekazana sana. Kuanzia last week tumeanza kuzoa hizo taka tutoe. Kwanza nasema pole kwa watu wetu kwa sababu we are forced to these circumstances by other beyond ourselves circumstances. Si mimi ama si gavana ama si county government kupenda haya mambo yatendeke vile yalivyo. Lazima kukuwe na fedha ndio ufanye what you want to do. Saa hii nikikwambia toka hapa uende Nairobi, wewe hauna fedha, hauna gari, na ikiwa uko na hiyo gari haina mafuta utaenda? Hiyo shida ndio hiyo, tuseme ukweli, that is where the problem is. Fedha zikuje na ukuje utuambie ya kwamba fedha mnayo na hii hamfanyi, nitakujibu hilo swali.
Lakini kupitia muungano wenu ule ambao ni wa magavana, mbona na mko na mwenyekiti ule ambao ni wa muungano wa magavana, mbona hamjazungumza hilo na Wizara ya Fedha pamoja na
Wamezungumza, magavana wamezungumza, magavana wamezungumza, they were united wakati walisema hiyo maneno ya 3 360 something 345 billion hiyo tumekataa. Walisema hayo, walisema hawakusema.
Ilikuwa 379.
Juzi wameketi chini wakasema hii maneno ya kuchelewesha, tuko na more than 3 months 4 months bila kulipa watu kwa sababu fedha walisema hawakusema, walisema. Okay, so shida si counties, ni watu specifically wale ambao wanataka kumaliza maneno ya ugatuzi katika taifa letu, ndio turudi ile centralism. Unasikia watu wengine their agents at the county level wanasema turudishiwe kwa serikali kuu. So tukikuwa serious na devolution, tutaleta fedha na hiyo fedha itafuatiliwa na maneno hiyo tunasema ya ufisadi. Tutaangalia ikiwa Mwangangi ni mwizi, atafuatiliwa na vitengo zile zinafanya hiyo kazi, peleka kamiti na fedha ya wananchi, chukua, rudishia wananchi.
Nimekuwa naye naibu gavana kaunti ya Machakos Francis Mwangangi. Tumezungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya ugatuzi. Tupatane siku nyingine. Mimi ni Zablon. Kwaheri. Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala haya. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Baada ya kuzungumza naye naibu gavana katika kaunti ya Machakos kuhusu Mgao wa fedha ule ambao umeweza kuongezwa katika serikali za kaunti takriban bilioni 400. Nimeweza kunafasika kuweza kupata kikao kizima pamoja na wazee wangu hapa ili tuweze kujua maoni yao ni ipi baada ya serikali za kaunti kuweza kuongezwa. Ufisadi umekuwa ukikithiri katika serikali za kaunti. Mwanzo tuanzie na mzee wangu hapa. Baada ya serikali za kaunti kuweza kuongezwa mgao wao, unahisi vipi kama Mkenya wa kawaida?
Hiyo kuongezewa hiyo tunafurahia, lakini ile kitu tunaweza kuwaomba ni watumie hiyo pesa mzuri. Tunaona pesa za kaunti karibu kaunti zote wanavunja hiyo pesa, hata ile mkao hata hatuoni faida ya kaunti ikiwa pesa inaongezewa kama vile sasa imeongezwa na hatuoni faida yake. Yeah.
Umesema vizuri kwamba huoni faida yake, lakini sasa nikuje kwa mzee wangu hapa. Hata kama hamuoni faida ya pesa hizo kuweza kuongezwa, serikali za kaunti baada ya kuweza kutengenezwa mwaka 2013 imekusaidia vipi kama mkazi wa kaunti ya Machakos?
Mimi kama mkazi wa Machakos, hizo pesa zimetusaidia, lakini si kwa vile tulikuwa tunatarajia, kwa sababu pesa nyingi zinafujwa sana na wale wako katika serikali. Tunaomba serikali ambayo sasa iko iangalie ufujaji wa pesa mahali ziko irekebishe, lakini sana sana hii serikali ambayo iliingia mara ya pili haifanyi kazi. Machakos County imekuwa chafu, imekuwa na mambo mingi, hatujui hizo pesa za hiyo mgao pahali zimeshaenda. So tunauliza gavana wetu aendelee na kuangalia sana hiyo mambo ya ufujaji wa pesa za Machakos County.
Naam, mambo ya ufisadi imekuwa ikikithiri sana katika baadhi ya kaunti humu nchini, lakini Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali. Hata kama tuliweza kugatua baadhi ya miradi kama hospitali hivi, sekta ya afya iliweza kugatuliwa, wewe unahisi, kwanza tuweze kuzungumzia ile sekta ya afya, imekusaidia vipi kwamba serikali za kaunti ndizo zina run sekta ya afya, pengine imekusaidia vipi kama mkazi wa Machakos?
Naam, asanti. Kwa kweli devolution ni jambo zuri sana kwa mwananchi na mkazi wa Machakos. Na tukiangalia since the new constitution ilipokuja 2010, ukiangalia utaratibu ulikuwa mzuri, tukaona gavana wa kwanza akakuja akafanya, tukafanya mambo mazuri sana katika hii county. Kliniki zikajengwa, hospitali, mpaka hospitali yetu kuu ya Machakos level 4 ikapanda ngazi. Na kwa kweli mtazamo wa mwananchi, tukiangalia ile picha, the big picture, kuna katika wizara ya health, kwa hakika hapo ndio kuna inanguza maisha ya kila binadamu. Lakini hivi leo ukitazama kama kaunti yetu ya Machakos, licha ya madaktari kuwa na mgomo na vile na vile, ukienda pale upati dawa, ukienda pale ushughulikiwi. Wapenzi wetu ambao ni wagonjwa wamelala pale vitandani wote, although uchumi umekuwa si mzuri kwa wengi, lakini unapata kuna nini, kuna tatizo na kuna challenge. Lakini tukiangalia, tukitazama, kama ukienda pale Machakos, kweli kuna usaidizi, uongozi wa Machakos County unajaribu, lakini hatujui ni janga la Kenya ama ni hapa kwetu. Mwananchi wa kawaida, services zile nzuri tunapata kwa zahanati za nini ama hospitali zile za nini za private. Jameni, na sisi ndio wa Kenya, sisi ndio tunatoa kodi, tutamlilia nani jameni?
Kweli, swali nzuri. Sasa nikuje kwa mzee wangu hapa. Kumekuwa na mapendekezo kwamba baadhi ya mambo yale ambayo yaliweza kugatuliwa kama afya na mambo mengine kama elimu ile ambayo ni ya nasari, watu wanasema kwamba serikali za kaunti zimeweza kushindwa na kazi zao, waweze kurejeshewa katika serikali ya kitaifa, kwa sababu baadhi ya majukumu yale ambayo yalikuwa yamegatuliwa serikali za kaunti haziziwezi. Pengine unahisi ingekuwa vizuri baadhi ya majukumu yaweze kurejeshwa katika serikali ya kitaifa?
Oh, thank you very much. Na mimi naonelea kitu kama afya, kaunti imeshindwa na kumanage, kwa sababu tukienda mahospitali yetu haina ndawa. Wakati kulikuwa na serikali ya national government na health was under national government, tulikuwa tunaenda hospitali tunapewa mandawa yote, lakini siku hizi hospitali hazina mandawa na mishahara inawashinda kulipa. Kama tuliona kwa television jana, Marsabit Doctors wako na 3 months hawajalipwa na wanapata hizi pesa. Kwa hivyo hiyo ni kusema hizi pesa hazitumiki vizuri na the budget done is not followed. Pesa zinatumika vibaya, na tungeonelea tungekuwa na commission ya health iajiri wafanyikazi wote wa Ministry of Health. Wengine wao wamekuwa very corrupt. Ukienda huko anakuambia ndawa ndawa, ana mahali anajua kuna ndawa, na tukiambatana utapata hiyo ndawa, ama anakutuma mahali hizo ndawa zimewekwa, unaenda unapewa ndawa. Kwa hiyo tunasema tunataka transparency in the means of health, na tukiikosa watu wetu wataendelea na kuumia. Kwa hivyo mimi ningeonelea tungekuwa na commission. About education in the nursery schools. Nursery schools pia tungetaka itoke kwa county, ikuwe managed na Ministry of Education like in primary, secondary and university education. Hiyo yote ni education. Na kwanza nursery ni very important because hiyo inaweka msingi wa masomo yote. Kwa hivyo mimi ningeonelea zile vitu county government imeshindwa turudishiwe kwa national government, kwa sababu kuna good and proper management. Hiyo ndio maoni yangu leo.
Asante. Hebu sasa tuangazie hili na ni pendekezo, pengine sasa turudi kwa mzee wangu. Na je, pendekezo likija kwamba serikali za kaunti, kwa sababu pengine maoni yenu nikiwasikiza ni kana kwamba haifanyi kazi kulingana na mapenzi yenu. Je, na pendekezo la kuweza kuondoa sasa serikali za kaunti zote na pesa zile ambazo zimekuwa zikitengewa serikali za kaunti ziweze kupewa wabunge, kwa sababu wakati ule ambao kulikuwa na mjadala wa kuweza kuongeza fedha zile, walikuwa nasema kwamba NGCDF wabunge wanafanya kazi nzuri sana ukilinganisha na wale ambao ni magavana. Je, ni wakati mzuri wa kuweza kufutilia mbali serikali za kaunti?
Kwa upande yangu siwezi kupendelea serikali za kaunti zivunjwe, maana nilikuwa huko wakati nilikuwa na maprovince na nini, na niliona uzuri wa kaunti. Ile kaunti iko si mbaya, shida sijui ndio wanaandikanga watu ambaye hawana ujuzi, sijui ni nini inaendelea, kwa maana za kaunti zingine hazikuangi na watu expert kama ma procurement officers nini. Na mi naona shida ile iliyoko kwa kaunti ni ile shida, ukitaka kutokea nafasi ya kuandika mtu unaandika ndugu yako. Kuna kaunti zingine zinaandika watu wamemaliza miaka kama mimi. Unaona mtu wako 75 na ako kwa hiyo kazi, na inafaa hiyo mtu aende nyumbani tuandike kijana. Na ukiwauliza anaweza kuambia oh, oh, oh. Ile kitu naona ni magavana wajibike, waongoze kaunti kama yetu sisi wote, sasa hii ya Machakos. Ikiwa ni mtu ni qualified na kunatakiwa nasi, anaandika nasi qualified, si ati unachukua kwa vile ni ndugu yangu. Kwa hivyo mi napendelea kaunti siwe, lakini iwe managed na watu wazuri.
Asante. Mzee wangu sasa, je, serikali za kaunti zimekufaidi vipi na hili pendekezo la pengine tuweze kuzifutilia mbali inaweza zaa matunda ikiaminika kwamba pengine hajaweza kutekeleza kulingana na matakwa yenu?
Nafikiria serikali za kaunti hazifai kuvunjwa, zinafaa kuendelea, lakini ziwe na proper management. Vile mwenzangu amesema, unakuta magavana wengi wanaandika watu ambao si qualified. Unakuta mtu anaitwa doctor kwa jina, lakini hiyo kazi ya doctor hajui. Mi kile nasema kaunti ziendelee, lakini iwe na proper management, na kama ni wizara fulani, kama tuseme ni education, itafute mtu ambaye ni qualified kwa hiyo idara ya education, ili awe na proper management ya mambo ya education. Kwa sababu unakuta mtu wa agriculture amewekwa ni kama ni doctor, unakuta wa agriculture amewekwa ni education. Sasa inakanganya, na unakuta mara nyingi magavana wanaandika watu wao and they are not qualified. Huwa wanataka kuwalipa kwa sababu walisaidiwa kwa campaign, na hiyo ndio inaharibu kaunti zetu. Mi naomba sana kama ni kuajiri watu waangalie wale qualified na wale wamesomea hiyo idara.
Asante.
Kwa mzee wangu hapa sasa tuzungumzie hili. Iwapo serikali za kaunti zitaendelea na hawajaweza kutekeleza kulingana na mapendekezo yenu na ari yenu, kwenda mbele tufanye vipi? Kwa sababu hadi kufikia sasa watu wanasema kwamba serikali za kaunti ndiyo ni fisadi, hawajatekeleza. Tufanye nini sasa?
Naam, tukiangalia hii topic la ugatuzi ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Livelihood za watu tunategemea ugatuzi tangu ilipokuja almost 80% isipokuwa security na some few things ndizo huduma zinatolewa na serikali kuu. Jambo la ugatuzi na since devolution ikuje na through uongozi mzuri, juu the challenge ni uongozi. Hatusemi wa Machakos ni mbaya, lakini wakati wanapoomba kura wanakuja wote wakiwa na viongozi, lakini wakati wanapofanya kazi hawatekelezi kazi vizuri kwa usawa. Tungeomba hivi, uongozi, we respect uongozi wa hii county. Hatusemi ni mbaya, lakini wakitekeleza na wakijua kuna nani, kuna Mungu, because watu wote wanategemea nini? Uongozi wa hii kaunti yetu. Mi ningesema hivi, ugatuzi ni jambo nzuri. Hebu wale wako katika uongozi wawe makini. Gavana wetu Wavinya, miaka ambayo umebakisha miaka 3 katika uongozi wako, be careful ni nini unafanya. Legacy ni muhimu. Fanya jambo, guza maisha ya mtu mpaka aone maana ya uongozi wako na uongozi ambao ama jukumu ambao umepewa na katiba. Na tunaonelea hivi kutoka leo kwenda mbele, amejaribu, lakini zaidi wakae chini, wafanye mikakati, they plan well, na kila jambo kuwe na transparency. Kama vile naona mara ingine wanafanya public participation, kila kitu wajaribu kuuliza watu ni nini wanahitaji kwanza. Naona uongozi utakuwa mzuri, ni wapige tu msasa vitu chache, na naona kwa hakika tunasonga mbele tukitoka nyuma, na pia watanguza maisha ya wengi, na pia wajue kuna Mungu. Wakati uko katika uongozi huu ni wakati wako. Ukifanya kazi vibaya, Mungu wako, na Mungu anajua, ana mipango nyingi na maisha yetu watu wa Machakos County. Lakini
Nikisalia na wewe mzee wangu, kumekuwa na pendekezo kutoka kwa yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akisema kwamba serikali zile ambazo ama wale ambao ni wabunge, miradi mingi imekuwa ikionekana kule mashinani, japo katika miradi mingi hapa katika serikali za kaunti hazionekani. Hebu tuzungumzie katika hasa kaunti ya Machakos, unaweza jivunia vipi miradi ile ambayo ni ya serikali za ugatuzi ukilinganisha na wale ambao ni wabunge NGCDF?
Naam, naona ukiitazama vizuri picha ambayo tuko nayo hapa Machakos, kupitia miradi ambayo inafanywa na serikali kuu kupitia viongozi wetu ambao ni elected kama MP ama women rep ambao ndio viongozi wa hapa. Kwa hakika unaona ni kama serikali kuu na kupitia kwa wajumbe miradi yao it's long term. Na ukiangalia zaidi ili swala ni kama wakati ugatuzi kupitia uongozi wa governor unakuwa kwetu hapa ama unatufikia hapa kwetu, mara nyingine wanasahau kesho. Wanafanya vitu ambazo I don't know their strategic plan. Na ukiangalia katika wakati walipokuwa wakifanya campaign, kuna haya mambo ambayo wanasema watatufanyia hivi na vile na vile kwa manifesto yao, lakini ukiangalia wakiingia katika uongozi they don't implement. Kwa nini? Kazi haifanyiki vizuri. Pengine kwa wizara moja ama mbili ama tatu, zingine wako careful. Kwa mfano, ukiangalia katika wizara ya maji, kulikuwa na walisema walitekeleza kukachimbwa dams nyingi sana wakati Wavinya aliingia katika uongozi mwaka wa kwanza katika this first financial year, lakini kabisa kabisa ukitembea huoni nini? Huoni maji kwa kweli. Si ni kweli jameni? Na hapo ndio unapata, sijui hatusemi ni yeye makosa, ni kama ni uongozi wote. Na ukiangalia mtu kama mjumbe wetu hapa, kuna mambo mengi ambayo anafanya. Kwa mfano, Kalama pale kuna vacation ambayo imeanza, technical vacation ambayo nimehisi rais anakuja kufungua kupitia mjumbe wetu Caleb. Ukiangalia Caleb kwa mashule, ukiangalia Caleb kwa hospitali, Anajaribu kufikia hata katika vijiji akifanya miradi nyingi na inaonekana. Lakini ukienda kwa serikali kuu ya kaunti ambapo ndio kuna ugatuzi, mara nyingi huoni hizo vitu zote. Kwa mfano tukiangalia Machakos, the previous governor, kuna zile vitu alifanya. Naye huyu katika manifesto yake kuna zile vitu aliweza kusema atafanya. Lakini ukitazama kwa hakika huoni kabisa. Hiyo ni swala zito sana. Serikali kuu kupitia kwa our national speaker Mheshimiwa Wetangula alikuwa na hiyo wazo, although we are sure katiba mpaka ibadilishwe. Lakini ako na wazo zuri, lakini still akiwa na hiyo wazo kupitia ugatuzi tuna imani wanaweza fanya haya mambo yote mazuri. Wale wako katika uongozi wafikirie watafanyia nini mwananchi wa Kenya.
Safi. Sasa tuweze kwenda sasa round ya mwisho, tuweze kumalizia hapa na hili swala baada ya serikali kuweza kugatuliwa na uongozi wa gavana Wavinya kuweza kuingia mamlakani, wewe kama mkazi wa Machakos, ni kipi umeweza kufurahia baada ya miaka hiyo miwili, na ni kipi kile ambacho kimeweza kukuthuru kama mkazi wa kaunti ya Machakos?
Mimi kwanza sioni kitu wamefanya sana, na ningewasihi wafanye strategic management na wa prepare strategic plan for this district, because ikiwa iko sijaisikia, na waweke watu wao kazini, the ministers, na the ministers wakuwe accountable kwa everything that is in this county. Na akikosa kufanya hivyo, tutaimba wimbo wa gavana Mheshimiwa Wavinya miaka 5 iishe. Kwa hivyo ningemusihi aweke maministers wake kazini, na hao maministers waweke wafanyikazi wale wako under them kazini, na akifanya hivyo tutafanya kazi. Na we need development. Kwa mfano tunataka barabara, na kuna ukipanda kwa hii mlima na milima mingine, kuna mahali huwezi kwenda kukinyesha. Awe atilie maanani barabara moja kila mwaka awe ana develop, tunaiona. Na kuna area mingi hazina stima, na tunajua governor ako na kiwango anapewa cha stima. Angalie zile town ndogo ndogo ziko huko rural areas, kukuwe na stima. Na tukipata hiyo tutafurahia. Tulifurahia Mutua alifungua barabara moja kutoka Makutano kwenda Kithimani, ilikuwa barabara shida. Watu wa huko walikuwa wanapita Thika wakikuja Machakos. Lakini siku hizi, though the road is not very good, they can move throughout the year and come to Machakos, do their things, and within 2 hours they go back home. Kwa hivyo mimi ile nimeona, hata ingawa vina pesa inakwama kwa central government, wana claim hawana pesa, ningeuliza central government iwapatie hiyo pesa on time so that they can pay the workers. Tunasikia kuna watu wengi hawana ma certificate. Hao watu hawana certificate. Angefanya investigation na hao watu wote watoke, kupewa watu wanaweza kufanya kazi. Kwa hivyo I ask her to make use of the professionals. Na in the boards, kuna vijana anaweka huko kama bodi ya maji, hawajui maji ni nini, na wengi wao wale wameweka huko wako na tangas zile za kubeba maji. Kwa hivyo they cannot fight for Machakos town to have maji. Na this is one of the hottest town in Kenya. Na ukienda kwa hizi mahoteli ufungue mfereji, hakuna maji. Na ikikuja inakuja 1 hour na inapotea. Kwa hivyo tunataka angalie sana development zile zina affect wananchi wale wa chini, na ensure we have washrooms all over. Yeah.
Asante. Sasa tukimalizia hapa, mzee wangu, serikali ya kaunti ya Machakos pengine imekuathiri vipi? Ni kipi kile ambacho kimeweza kukufurahisha baada ya uongozi huu wa gavana Wavinya Ndeti pamoja na naibu gavana Francis Mwangangi, na ni kipi kile ambacho unaweza furahia na ni kipi kile ambacho kimeweza kukuathiri?
Kusema ukweli, kwa hii raundi ya gavana Wavinya, upande yangu siona chochote inaweza kunifurahia kulingana na ile pesa anapata. Sijawahi kuona, hata ni bahati tuko na ma MP wanafanya kazi.
Upande yangu sione chochote.
Kama nini hivi pengine?
Kama sasa Machakos tungekuwa na kunywa maji ya tapu hapa. Hakuna siku moja tumewahi kufungua tapu hapa tukafurahia. Haya, kunasemekana ndamu nini nini, hakuna chochote tumeona sasa. Kwa sasa kupika kama hapa. Na sisemi hafanyi kazi, anaweza fanya kazi kwa iko miaka iko na wakati iko. Lakini kwa wakati huu siwezi sema uongo, hakuna kitu nimeona nzuri ya gavana Wavinya.
Safi. Kuna swala nzima la taka, tukimalizia, taka limekuwa kero katika kaunti ya Machakos. Ni kipi kimekufurahisha kwa uongozi wa gavana na ni kipi kile ambacho kimeweza kukuathiri?
Kwa ukweli vile mwenzangu amesema, Gavana Wavinya hakuna kitu ambacho kinafurahisha wakazi wa Machakos. Ilhali tu ni wale tu wanampendekezea, lakini hakuna kitu ambacho amefanya kinachotufaidi. Ukiangalia taka ziko kwa wingi, ukiangalia stima hizi za mulika mwizi nyingi zimepoa, lakini wakati wa Gavana Mutua zote zilikuwa zinawaka, alikuwa anafuatilia sana, lakini Wavinya afuatilii. Sijui hata tuko na siku nyingi hatumuoni ground, sijui anaenda wapi. Ukienda hospitali utakuta hospitali watu wakienda hospitali wanakaa sana, hakuna kuhudumiwa. Madaktari hawafanyi, lakini tunajua alikuwa mgomo, lakini watu wanasumbuka sana hapo. Mimi kile nauliza governor, angalia kitu moja tu ambacho anaweza fanya, kama vile mtu alifanya barabara ya Makutano, vile mwenzangu amesema. Angalia tuko na constituency iko pale ya Kalama. Angalie kidogo atengeneze hiyo barabara ya kutoka Makaveti kwenda kwa hiyo headquarter Iyune, ili hiyo iwe legacy, ache legacy kama vile mtu aliacha. Na sana sana angalie mabarabara yote yamebebwa na mvua na hakuna barabara ambayo watu wanaweza pitia. Tunarudishia Caleb shukurani, amefanya kazi pande za Kalama na pande zingine. Kwa hivyo tunauliza governor ako na uwezo wa kufanya kazi, afanye kazi kama governor wa Machakos County.
Safi. Ni kikao kizima na wazee wangu hapa, tumeweza kuzungumza mengi yale ambayo yanahusiana na serikali za ugatuzi na vile vile serikali ya kaunti ya Machakos. Wiki ijayo tutakuwa nazungumza mengine yale ambayo atakuwa yameweza kujiri wiki hiyo. Mimi ni Zablon Macharia, kuwa na usiku mwanana na kwaheri.